Sisi tunachosema na rais wetu, kama kuna mtu anayependa haki ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Anapenda sana haki na anapenda aone kila kiongozi anafanya kazi katika level yake kwa kutumia akili zake zote. Sasa unfortunately huo uhuru umetolewa kwa kwetu sisi, kuna baadhi yetu hawajui kuutumia vizuri. Nimekuja hapa kama kiongozi mwenzake nikiwa kwamba mimi sio mamlaka yake ya uwajibikaji, lakini nikikumkumbusha kwamba anachoongea kwangu mimi leo, hata ningekuwa raia wa kawaida, ninaweza nikamfungulia mashtaka kwamba anasababisha ndugu zangu wafe, na nikaibuka na mwenzangu aliyekufa kwa korona, na nikiibuka ataitwa na mahakama kutoa ushahidi. Anatakiwa awe na ushahidi wa kisayansi. Akikosa sielewi sheria zitasemaje. Lakini achana na swala la mahakama, tunapozungumzia chama chetu cha Mapinduzi, wanasema fitina mwiko. Sitatumia nafasi yangu kwa maslahi yangu binafsi na mambo mengine mengine ya uadilifu na utaifa wetu. Maana yake tutakapokuja Wizara ya Afya na mkoba wetu wa ushahidi wa usalama wa chanjo zetu, na yeye atakapoitishwa mkoba wake anapokuja hana, ajiulize anajiweka wapi kwenye kiapo cha Chama cha Mapinduzi. Lakini unapoapa kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utaisoma utaiona, mojawapo ni kuilinda nchi. Kulinda nchi kuna mambo mengi, mojawapo na mambo mengine uzalendo na vitu vingine. Unapoisoma, unapofika mahali kile ambacho ndio kimsababisha nchi iwe salama, wewe ndio unakipotosha jamii sifuate, unawapeleka kwa jamii kwenye jambo ambalo linaifanya nchi iko salama. Anatakiwa kama mbunge awaze kama alielewe katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anaapa bungeni. Ndio maana huwezi kuchangia neno lolote bungeni, huwezi kufanya kitu chochote kama mbunge kabla hujaapa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama ameapa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeandikwa maneno yote yanazungumzia kweli na kweli kabisa, kila jambo unalolifanya. Leo Gwajima anaposema kuna nanometo kwenye chanjo, tukimpeleka pale TMDA, tukimpeleka kwenye vyombo vyetu na tukimchukua tukimpeleka maabara yoyote duniani, na yeye akasampo chanjo yoyote anayotaka na alete wanasayansi wake anayowafikiri, je, ataweza kuthibitisha hicho? Hilo ndiyo anatakiwa aanze, na ndio akili kubwa, na ndiko tunakomfungua kiakili. Sasa kwamba atafanywa nini, mimi sio mamlaka ya kusema atafanywa nini. Nimekuja kumuonya kama mwanasayansi, kumwambia unanikanyaga. Wenye akili zao watatusikia kwamba wanasayansi tumeshakasirika. Alafu sasa watajua wao cha kufanya. Lakini sisi wanasayansi ni kama ambavyo mimi ni naibu waziri wa afya nianze kuzungumzia masuala ya dini mpaka napitiliza. Viongozi wa dini wataamka, watasema, na wenye mamlaka yao watanitafakari. Hicho ndio kikubwa.